Katika kuunga mkono sera ya Tanzania ya viwanda na utimizaji wa adhima ya serikali ya awamu ya tano kuwa na uchumi wa kati, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga Injinia Mshamu Munde amependekeza uanzishwaji wa uwekezaji kwa ubia. Akiyasema hayo katika kikao cha kamati ya ushauri ya wilaya ama DCC, Injinia Munde alisema imefika muda halmashauri ianze kuwekeza yenyewe ama kwa ubia ambao utaipa halmashauri gawio ili hata siku mwekezaji akiamua kuondoka atakiacha kiwanda kikiwa hai.
Kama kweli tunataka kusapoti awamu hii ya kwamba nchi iwe ya viwanda, sisi wenyewe lazima tuweke mkakati wa kuwekeza sisi wenyewe, ili baadaye hata hao wakiondoka na viwanda vyao au pengine wakaacha viwanda vilivyopata kutu tayari, tuwe na viwanda vyetu ambavyo, na hii dhana ya kuwa Tanzania ya viwanda itakuwa sustainable. Vinginevyo itakuwa ni hadithi, pengine sisi watendaji ambao tunaona haya, sijui kama tutakubali kulala chini tupigwe bakora. Lazima tujipange kuwekeza wenyewe, au kama ambavyo wajumbe wamesema, kwa sababu tumesema tukiwa na watumishi au wafanyakazi ambao wanafanya kwenye viwanda kule wenye akili, watakuwa na ile ari hata ya kukopi baadhi ya teknoloji. Sasa hivi sasa unapeleka kibarua wa kubeba boksi kuweka kwenye gari, hiyo teknoloji atakopi vipi? Ujuzi gani anaochukua pale? Hata ile kitu dhana ya transfer of technology inakuwa haipo. Kwa hiyo mimi niseme wazi, Mkuranga tujipange kuwekeza wenyewe au tujipange kuwekeza kwa ubia ambao utatupa sisi share kwenye uwekezaji ambao tunauongelea, ili baadaye akiamua kuondoka na anatuachia kiwanda chetu.
Aliongeza kuwa kwa sasa halmashauri hiyo ina viwanda zaidi ya 61, lakini wawekezaji hao wanakuja na ajenda zao kibiashara ambazo hazinufaishi halmashauri moja kwa moja. Alisema serikali inapendekeza halmashauri zitafute miradi ya kimkakati kwa kuandaa maandiko ambayo serikali itatoa fedha kufanikisha miradi hiyo, na kwa kuanzia halmashauri ya wilaya Mkuranga imepanga kuanza na stendi ya mabasi Kipala pamoja na soko la samaki Kisiju. Munde pia aligusia suala la uwajibikaji wa wawekezaji kwa wananchi katika kusaidia miradi ya kijamii na shughuli za maendeleo.
Viwanda vingi au wawekezaji wengi, hii dhana kidogo imekuwa ngumu kwao, inakuwa kama wanalazimishwa, lakini kumbe ni wajibu wao wanapofanya uwekezaji kwenye maeneo fulani, sehemu ya faida yao wairudishe kwa jamii, kwa maana ya kusapoti miradi ya maendeleo ya vijiji hivi ambavyo vinawazunguka.
Kikao hicho kilichokuwa na lengo la kutoa taarifa mbalimbali za utendaji wa kazi za serikali ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mkuranga kilishirikisha wadau mbalimbali wakiwamo madiwani, wakuu wa idara ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mkuranga pamoja na wadau wengine. Mimi ni Damian na hii ni Mkuranga DC.